Ewe Bwana Mtume, hal bakia min birri abawayya, je, kumebakia katika lolote la kuwafanyia wema wazee wangu wawili? Abarruhuma baada mautihima, naweza mimi nikawafanyia wema baada ya kufa kwao? Kala naam, Mtume akamwambia ndiyo. Sasa hapa Mtume ndio akataja hayo mambo ambayo anatakikana mtu ayafanye kwa ajili ya wazee wake ambao wametangulia mbele ya haki, na ikiwa hakulifanya hili hatoingia katika wale ambao wabiliwalidaini ihsanan, atahesabika kwamba yeye yule ambaye anawadharau, anawaponda au hatekelezi katika kuwafanyia ihsani wazee wawili. Na hili ni jambo la wajibu, sio kwamba ukitaka unafanya, ukitaka hufanyi, lazima. Basi Mtume akasema as-salatu alaiha, kwanza as-salatu alaiha walistighfara lahuma, alafu akaendelea wa inkadhu ahaduhuma min ba'dihima, akataja la pili hilo, na kuwalipia madeni yao, wasilati rahim, na kuunga ukoo, allati la tusalu illa bihima, ambao hauungu isipokuwa kwa hayo tu, wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu wale marafiki zao. Rawahu Ahmad wa Tabarani. Hadithi hii ameitoa Imam Ahmad na Imam Tabarani.